Nyami, ukiangalia wao wapinzani wako wameenda mechi yao ya kwanza hatua ya makundi klabu bingwa, wamefungwa goli 3. Nao kwa upande wao unawaonaje? Wanatoboa robo finali kwa mara ya kwanza?
Niseme tu ukweli kimpira. Yanga amefungwa goli 3 lakini mpira wake unalizisha. Kafungwa goli 3, mpira wake unalizisha, sio kama sisi. Huu ni ukweli kwa kweli, hata kama mtu atachukulia vipi sawa. Yanga akafungwa goli 3 ugenini, wale jamaa kwanza wanacheza mpira, wana technique, unaelewa? Wanajua jinsi ya kukabiliana na mpinzani. Yanga sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye hata akienda ugenini anafunguka. Ehe, yeye anacheza mpira. Kwa hiyo hata matokeo aliyoyapata angeamua kuzuia kuweka basi, asingepata matokeo ya kufungwa goli 3. Angepata matokeo ya sare au angefungwa hata goli 1, unaelewa? Lakini kilichomgharimu kingine, Yanga sasa hivi anafunguka ugenini, anacheza. Na kiukweli imekuwa ni kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kibaya ukimpata mtu anayejua kukutarget anakupiga nyingi. Ehe. Lakini ni kitu kizuri ukimpata mpinzani ambaye wewe ukifunguka yeye anayekuogopa anakaa nyuma, unaweza kummaliza. Kwa hiyo sio timu zote zinaweza zikaingia uwanjani zikafunguka kama Yanga wanavyofunguka. Yaani Yanga akikutana na timu ambayo yeye anavyofunguka, alafu yule kocha akaona, "Eh, huyu jamaa anafunguka, anaweza kaniletea shida, ngoja mimi nipaki basi nyuma," anakuumiza. Unaelewa eh? Lakini na wewe ukifunguka ndo matokeo yake yanakuwa kama hayo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Yanga amefungwa goli 3 lakini bado ana nafasi. Tunategemea amefungwa kule, ana mechi na Al Ahly. Al Ahly sasa hivi sio kama yule wa zamani, tuongee tu ukweli. Kaishajipata, yuko vizuri. Ehe, yani yuko vizuri. Kwa hiyo tutegemee lolote linaweza likatokea kwa Mkapa. Kwamba anaweza Yanga akashinda, Al Ahly pia anaweza akashinda au atasale anaweza akatoka. Unaelewa? Ni mechi ambayo itakuwa nzuri. Mechi ambayo itakuwa sio mbaya, itakuwa nzuri sana kwa sababu kwa matokeo ambayo sisi Simba unajua raha ya timu zetu hizi mbili. Mmoja anapokuwa anasuasua, mmoja anachangamka. Ehe. Kwa hiyo sisi tunavyosuasua, Yanga hawezi kukubali uzembe huo. Yanga anachangamka sana kwa sababu kitendo cha wewe kuchangamka kwake yeye kinampa max nyingi sana kwamba bwana hivi na hivi, hata anavyotamba unatamba vizuri. Unaelewa eh? Nimemsikia mdogo wangu Ally Kamwe akimwambia Ahmed Ally kwamba uwanjani ataenda peke yake. Unaelewa, nimecheka sana nilivyoiangalia ile. Nimjibu tu Ally Kamwe kwamba sisi sio kwamba tutaki kwenda uwanjani, ila tuna letu jambo lazima litimie ili tuende uwanjani. Unaelewa? Maana viongozi hao hawatusikilizi. Unaona watu wanazungumza, viongozi hao tutumie nguvu ili mambo yaende. Kwa hiyo nimwambie tu hivyo. Yanga wako vizuri. Kwa hiyo mechi yao watakaocheza hapa na Al Ahly wana matokeo, kwa matokeo yote matatu yanaweza katokea. Wanaweza wakasare bila kufungana, wanaweza wakatoka sare hata ya 1-1, wanaweza wakafungwa Yanga, wanaweza wakafungwa Al Ahly, lakini mpira ambao utakuwa mzuri sana.
Ila nafasi yao ya kuingia robo finali.
Robo finali hawezi kuingia. Robo finali hapana, robo finali sitaki niongope. Robo finali hapana, hawezi kuingia kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye kundi lao nani anaongoza? Anaongoza yule aliyemfunga Yanga goli 3 kule. Sawa eh? Ndo anaongoza. Lakini sasa mpaka dakika hii kwenye kundi lao kuna vigogo ambao yule aliyemfunga Yanga kule na Al Ahly wawili, sio? Ni watu ambao wakomavu hao. Sawa. Kwa hiyo matumaini yangu simuoni Yanga akienda robo finali. Namuona akiwa kwenye nafasi katika makundi ya watu wanne anaweza akawa mtu wa tatu.
Kwa toboa.
Hawezi kutoboa. Kutoboa hawezi, lakini ataonyesha ushindani.
Kwa mfano akija hapa akashinda na Ahly.
Akija hapa akishinda na Ahly, pia Ahly hatokubali Yanga kuchukua matokeo nyumbani kwake.
Kwa hiyo atoboi Yanga.
Yaani Yanga ni ngumu, ni ngumu. Sijui kwa sababu kuna kawaida ile tunasema kwamba chukua pointi zako 9 za nyumbani. Sasa kama kweli aanze na Al Ahly, achukue.
Kwamba achukue kweli kweli.
Akichukua ile kidogo matumaini yanakuwepo, lakini akipoteza pale, hata akipata sare, ngumu kwenda robo, ngumu sana.
Maana ndio kashinde ugenini.
Ugenini ashinde mechi moja ili apate pointi, kwa hiyo ni ngumu. Sisi tayari tumeshajikatia hali ya kukata tamaa tayari kwamba hatuwezi kwenda robo finali, sababu kama nyumbani umegawana na mtu pointi ni ngumu kwenda, labda itokee sasa watu wamesema kwa hali hii inatuuma, ngoja tulegeze kidogo tuangalie na timu. Unaona, kwa sababu wanaiua Simba ni wana Simba. Kwa hiyo waamue tu kusema kwamba ngoja tulegeze, tutengeneze ka umoja fulani hapa ili jukumu liende, mambo yataenda. Unaelewa, na viongozi wakijitambua. Lakini kama mambo yataenda hivi hivi, hatuwezi kutoboa, hatuwezi kwenda kokote. Unaelewa? Kwa hiyo ni iko hivyo, lakini kiufupi nikimzungumzia Mtani, Mtani yuko vizuri. Mtani hata ligi kuu anachukua msimu huu.
Nimekata tamaa hadi ligi kuu.
Timu inavyocheza ndio inakuonyesha wewe mwendelezo wa mbele. Unaelewa? Timu inavyocheza na kuonyesha mwendelezo wa mbele na vitu vinavyoendelea kwenye klabu yako. Unaelewa eh? Vitu vinavyoendelea kwenye klabu havilizishishi. Timu inacheza hailizishishi. Kwa hiyo huwezi kujiwekea matarajio ya kusema kwamba ndafanya mambo makubwa sana, ni ngumu.
Na ndio maana nimekuambia kuna mechi moja ya ligi tutapoteza ndani ya mzunguko huu, sio mzunguko wa pili huo unaokuja sio. Mzunguko huu kuna mechi nyingine tutapoteza.
Azam inakuja hapo.
Unaelewa? Sasa haijalishi Azam haijalishi nani, lakini kuna mechi inapoteza. Sasa ukishapoteza mechi nyingine, ina maana tayari pointi 6 umeshazidrop. Wewe unafikiri Yanga atakubali kudrop pointi 6? Afungwa na Ihefu. Yanga sasa hivi atakubali tena kufungwa? Pointi za Ihefu kaja kuzichukua kwa Simba. Kwa hiyo ni ngumu, ndio maana nakwambia Yanga ana advantage ya kuchukua ligi kuu kuliko Simba. Huu ndio ukweli, hata kama mtu atasikiliza ataona nini, huu ndio ukweli kwa hivyo. Unajua kuna mashabiki wengine wao mashabiki vijiweni, mimi nawaitaga. Yeye habari zake nyingi vijiweni. Kwa hiyo hata hajui kitu. Yeye akiangalia YouTube au Nyami anaongea nini? Sisi tunaongea vitu ambavyo tunaviona vipo. Lakini wewe unasubiria uende kijiweni umsubirie sijui Salea kuhadisie mambo ya kijiweni. Unaona, sisi tuzungumzie habari za vijiweni. Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu.
Utofauti wa Yanga ya Nabi na utofauti wa Yanga ya Gamondi ni upi?
Hakuna utofauti wowote. Yanga ya Nabi ilikuwa inaenda kushambulia, inacheza na Yanga ya Gamondi. Tena niseme Gamondi bado anatembelea nyota za Nabi.
Bado mule mule.
Bado kabisa, bado hajatengeneza kikosi ambacho kusema hiki huu sasa ndo mpira wa Gamondi, hamna. Bado anatembelea nyota zile zile, wachezaji ni wale wale, kuna mabadiliko machache sana baada ya Mayele kutoka, lakini unamwona Nzinze ni yule yule, unaelewa? Na hata ukiangalia mechi yao waliocheza juzi baada ya kumuingiza Nzinze mpira ulibadilika sana. Dogo yuko vizuri, yuko fiti, unaelewa? Na anajituma kweli kweli. Kwa hiyo Yanga bado wana spirit ile ile ambayo hata huyu mwalimu, unajua uzuri wa mpira uko hivi. Timu imekaa sawa, uongozi uko sawa, uko stable. Hata umlete kocha ambaye hajui mpira atakuja kwako ataongoza. Kwa sababu hebu niambie na kuuliza wewe kitu ambacho cha ukweli kimetokea kwenye mpira. Niambie Zidane sasa hivi yuko wapi? Yuko timu gani? Lakini niambie Zidane yule aliyokuja Madrid, ambaye Madrid ametoka kocha, alitoka nani? Kocha gani ambaye ndo akaipokea? Anaenda kushinda mara mbili mfululizo UEFA. Unaelewa? Upepo aliokuwa anatembelea wachezaji wazuri wakina Cristiano Ronaldo aliwakuta wakina nani? Unaelewa? Mbona asinge kama angekuwa na nyota ile unafikiri Madrid angeendelea? Kwa hiyo alitembelea nyota ya mwenzie. Nyota ile ilivyoisha na yeye hana kuweka vitu vyake, hawezi kuweka vitu vyake. Ndio maana unakuta akaondoka. Kwa hiyo hata huyu Gamondi bado anatembelea nyota ya Nabi. Inaweza ikampeleka vizuri ndani ya misimu kadhaa au ndani ya muda fulani itafifia ili aingize vitu vyake. Kocha mzuri wakati timu ina spirit, sawa, na yeye anaanza kuingiza vitu vyake kidogo kidogo. Kwa hiyo ile spirit ya mwenzie inavyoisha, yeye tayari na cover ile ya kwake. Unaelewa? Kwa hiyo ngoja tuangalie, lakini timu bado inatembelea kwenye spirit ya Nabi na bado timu ina morali sana, timu inacheza vizuri. Kila mchezaji akiingia sasa hivi wa Yanga anahitaji kupata ushindi, kila mchezaji akitoka sabu akiingia anahitaji kwenda kufunga, anahitaji, ndio timu inavyotakiwa kucheza.
Labda ubora wa Yanga umewafanya mashabiki wa Simba waione timu yao ni mbovu sana.
Hilo pia linachagiza. Hilo pia linachagiza, hilo pia linachagiza kwa sababu nilitegemea kwa uwekezaji ambao uliokuwepo ndani ya Yanga na Simba, nitegemea kukuta timu ambazo zenye ushindani mbili ndani ya nchi yetu, na ushindani sio ushindani wa kulegalega. Kwa hiyo unakuta kwamba huku sisi Simba tunagombana na viongozi wao, na viongozi wanakaa wanaongea lugha moja. Unaelewa eh? Kwamba wao wanakaa lugha moja na wanafanya mambo yao wanaenda, lakini sisi tukizidi kulumbana na viongozi wetu, tukizidi kulumbana na wachezaji wetu, wao wanawapongeza wachezaji wao na wanategemea kufanya vizuri. Usitegemee leo mchezaji wa Yanga kaja akatukanwa kwa sababu amefungwa kule, hakuna. Ushamsikia shabiki wa Yanga yote kaongea kwenye mtandao
Wamefungwa lakini hakuna kelele zozote. Ameenda kuwapokea kabisa.
Ni kwa nini wameenda kuwapokea? Yaani mimi mwana Simba, unaelewa? Lakini Yanga wamefungwa, nimeona mpira wameucheza. Hawajafungwa kizembe, yani hawajafungwa ile kizembe kusema kwamba wamefungwa lakini timu ilikuwa haina Yani wamefungwa na wamefungwa magoli ya uhalali. Unaelewa? Lakini mpira umeona kabisa kwamba hawa jamaa wakipata, yani nimezungumza kwamba sio timu zote ambazo zitakubali Yanga akifunguka na yeye afunguke. Kwenye hizi timu nne. Kuna mmoja atajichanganya nyumbani kwake tena. Kwamba Yanga kaenda akafunguka, yeye atasema huyu jamaa anakuja kwa kazi, ngoja mimi nizuie. Ukizuia anakuumiza. Sasa yule aliyocheza naye Yanga alifunguka na mwenzie akafunguka. Kwa matokeo yule wa nyumbani alipata advantage, kafunguka na alijua kukabiliana na Yanga, akapata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo Yanga pia anaweza kafungwa hata hapa nyumbani kwake kwa Mkapa, kwa sababu yeye anafunguka. Unaelewa? Sasa ukimpata mtu kama yule ambaye anafunguka na ulinzi wake duka analinda vizuri, nyuma kuko vizuri, unafungwa vile vile. Unaelewa? Mpira ndio uko hivyo, unaelewa? Lakini sio kwamba kinyonge. Mimi ndio maana nasema kwamba sio kwamba kinyonge, kwa sababu wana uhakika na timu yao, wana uhakika hata wakitoka. Mimi nikwambie kitu sasa kilivyo. Hata wakitoka, kwa sababu kwanza ni bahati Yanga kuingia makundi ndani ya miaka kadhaa. Ehe, ni bahati. Kwa hata wakitolea msimu huu hawawezi kufa moyo, wanajua ligi kuu wataibeba.
Bado wamesogea.
Kwa hiyo msimu unaokuja kama wakipata bahati ya kuingia wakijipanga, unaelewa kwamba wana uhakika kama tuliishia makundi, msimu unaokuja kama timu bado itakuwa na split hii, wanaweza kaenda robo. Kwa hiyo kila kitu kinaenda hatua kwa hatua. Unaelewa? Ile hatua kwa hatua ndio inayosaidia. Lakini huwezi ndo kwa muda mrefu kaingia makundi, leo anataka kuingia robo, ni mara chache sana kuona hicho kitu kinatokea. Na kama kikitokea ni gambo kwao, ni bahati kwao. Unaelewa? Itatokea Yanga ameenda robo. Lakini naona kabisa Yanga kwenda robo ni ngumu, lakini kwa hapa atajifunza kitu kikubwa. Na uchezaji wao ni huo huo, unaelewa, uchezaji wao ni huo huo kwamba wanacheza mpira wa kufunguka, timu ina spirit, kila anayoingia anapambana. Umeangalia mechi ya juzi, nikikwambia kwamba mchezaji gani alicheza vibaya, hayupo. Huwezi kuniambia kwamba fulani alicheza vibaya, kila mtu kapambana kwa uwezo wake. Unaelewa, kila mtu kapambana kwa uwezo wake, kafanya vitu vikubwa kwa uwezo wake, lakini matokeo aliyoyapata ndio hayo, amefungwa goli 3. Ndio maana unakuta hakuna shabiki wa Yanga aliyokuambia kwamba fulani bwana mzembe Jobu bwana kazembea bwana goli lilikuwa la kwake lile, si nani Metacha ndio mechi yake anadaka ya kimataifa ya kwanza ile, unaelewa, ugenini, lakini hakuna, umesikia kuna shabiki anakuambia kwa nini Metacha si nini? Wanajua ni matokeo wameyapata ya kawaida mno kwao. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwapongeze tu mtani kwamba uko vizuri, sisi wenzio bado tuna migogoro yetu, ngoja tuimalize migogoro yetu, hata tunapokuja kukabiliana na wewe tunajua tunakabiliana vipi. Umetuotea, umetufunga goli 5 ya migogoro yetu wenyewe, tumeitengeneza si wenyewe mechi ya kufungwa na ndio hiyo tumefungwa, unaelewa? Kwa hiyo niseme tu mtani kwamba jitahidi uko vizuri na utuonyeshe mpira ili wale sasa sisi tunavyopeleka mashambulizi kwa viongozi waume tuambie, unaona bwana, upande wa pili mwenzio kila kipiga mimba, kila kipiga mimba, wewe una mwaka wa 10 una mwanamke hapo hamna hata cha mimba, hata atemi mate. Kwa hiyo iko hivyo. Unaona, kwa hiyo mechi bado, kwa hiyo labda inaweza ikatokea, inaweza tukazipeleka timu zote makundi, lakini ni ngumu sana. Inaweza ikaenda moja au zinaweza zisiende zote kwa trip hii.
Chochote kinaweza kutokea.
Chochote kinaweza kikatokea, vitu vitatu vyote vinaweza vikatokea, zikaenda zote mbili au ikaenda moja au zikakosa kwenda zote. Trip hii, yani hiyo yote yanatokea na inaonekana kwenye, ukiangalia ukifuatilia sana kimpira unaona kabisa msimu huu Tanzania hatuwezi kupeleka timu zote kimakundi, zote zinaweza zikarudi nyumbani. Kwa hiyo tuna asilimia ndogo sana, ndogo sana ya timu zote kwenda makundi kuliko kudrop. Tuna asilimia kubwa ya timu zote kudrop na tuna asilimia chache ya timu moja kwenda makundi.
Ni moja,
Ni moja, sio zote. Yani tuna serusi. Yani katika zile wanasema katika asilimia 100 tuna asilimia 5 sawa ya timu ambayo tunasema zitaenda zote makundi, asilimia 5, unaelewa? Tuna asilimia 20 sawa, tuna asilimia 20 ya timu moja kwenda makundi na tuna asilimia 90 ya timu zote kushuka kabisa, unaelewa, kuto kwenda makundi, unaelewa? Kwa hiyo iko hivyo.
Nyami, tumepiga story nyingi sana. Hebu neno moja la kuambia wana Simba ambao jana wamerusha mawe, wamewazomea wachezaji pale kwa Mkapa baada ya kutoa sare na ASEC Mimosas.
Mimi niseme kitu kimoja kama Nyami Simba, mashabiki wenzangu wa Simba, wanachama wa Simba, tunaumia sisi sote mashabiki. Na kila shabiki jinsi anavyokipenda kitu tunatofautiana moyoni. Sikia kwenda uwanjani nenda, usipojisikia kaa nyumbani kwako angalia kwenye TV.
Ili sio na
Usiende kuwaletea watu shida. Usije ukapigwa ukafa. Unaelewa? Kwa sababu vile virungu unavyopigwa, leo umepigwa labda bahati mbaya kimekufikia sehemu nzuri, ukipigwa kwenye kichwa unakufa. Unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu viwili tu kwa shabiki wa Simba kwa sasa hivi. Unaelewa? Hatuko kwenye wakati wa kusema jamani tuhamasishane twende uwanjani. Ukitaka kwenda uwanjani nenda. Usipotaka kaa nyumbani angalia kwenye TV. Sio lawama, Azam anaonyesha. Uzuri mechi za kimataifa Azam hana shida, anaonyesha. Kwa hiyo kaa nyumbani, kama hauna TV 500 yako nenda kwenye banda la TV kaangalie. Unaelewa? Una simu yako kwenye app yako, kwa hiyo umeme umekatika, angalia kwenye app yako Azam hapo angalia. Kwa hiyo tusipelekane kutaka misiba ya ghafla mtaani. Unaelewa? Kwa sababu leo tukianza kufanya tathmini, najua kuna watu wamepoteza ndugu zao, kuna watu ndugu zao wamekamatwa kwa polisi kwa sababu hiyo chokochoko ya nani, ya viongozi. Kwa hiyo mimi niseme kwa mashabiki wenzangu, nawaomba kabisa, shabiki wa Simba yoyote, mwanachama wa Simba, kwa timu yetu sasa hivi ilikofika ni hiari yako wewe shabiki. Usishinikizwe na afisa habari, usishindikizwe na mwenyekiti wako wa tawi, usishindikizwe na mtu yoyote. Wewe hali halisi unaiona. Ukitaka kwenda uwanjani nenda, usipotaka kwenda uwanjani kaa nyumbani kwako angalia. Hakuna mtu atakayekuja kushikia gobole bunduki kwamba wewe lazima twende uwanjani, hayupo. Unaelewa? Ni wewe mwenyewe na kichwa chako kitapokuongoza. Ukiona timu yako hii una uhakika nayo kwenda uwanjani nenda, hauna pressure. Wewe ni mtu wa kupokea matokeo yoyote, nenda uwanjani. Unaelewa? Lakini wewe kama mtu wa kupokea tokeo moja kama Nyami Simba kwamba mimi naenda uwanjani nategemea timu yangu ishinde, baki nyumbani angalia kwenye TV.
Sababu hata yale matokeo yakitokea utahuzunika, utalala nyumbani, utatukana matusi, utafanya nini, imeisha. Lakini ukienda taifa ukifanya vile vitu utaumia. Unaelewa? Kwa hiyo hivyo, tushirikiane na wenzetu pia. Baadhi ya wanachama tusikilize ndani ya hizi siku tatu kuna nini kitatokea. Wanachama na sisi mashabiki tuongee lugha moja. Unaelewa? Kama tunasema kitu fulani ni kibaya, tuseme kibaya. Kama tunasema kizuri, tuseme kizuri. Sio huyu anasema kizuri, huyu anasema kibaya, tunajikanganya. Kwa hiyo tunakuwa hatueleweki hata sisi, hata viongozi nao wanashindwa kutuelewa. Ndio maana Mangungu alisema mimi nitawajuaje wale waliokaa wote kama ni wanachama wananikataa mimi? Na kama kweli ni wanachama vithibitisho vipi? Lakini ndio maana mimi nikamtoa akili nikamwambia huyu mzee akili zake haziko sawa, wale ni wanachama, unaelewa, na yeye anaongea vile kwa ujasiri wake. Ndio maana nasema kila siku Mangungu kwenye action inayotokea vitu vibaya hanaga mazungumzo mazuri, hazungumzi vizuri. Yaani mazungumzo yake ni shortcut, afu yale ni mabaya mabaya kidogo ya kuwaumiza watu. Yaani kama anafanya kitu kama yeye ni mbabe fulani hivi, mimi mtaniambia nini? Unaelewa? Kwa hiyo niseme shabiki mwenzangu wa Simba, si timu yetu ilikofika sasa hivi, timu hatuna timu mbaya. Kwanza ni watoe, hatuna timu mbaya, tuna timu nzuri. Mashaka na shida yetu kwenye timu yetu ni kwamba viongozi wetu hawawezi kuongoza timu yetu ikawa bora zaidi. Unaelewa? Tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, viongozi wetu wameshindwa. Wanatuletea kocha mkuu, lakini kocha wa fitness hajaletwa. Kumbukeni tumetoka kumfukuza kocha. Kocha wa magolikipa anakaa kwenye benchi, anaongoza timu. Kocha wa magolikipa kwa hiyo hayupo. Unaelewa? Yaani tuna vitu vingi vibovu ndani ya Simba. Yaani mpaka tunasema hii timu haina uongozi. Ni vitu vibovu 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 vibovu. Yaani vingine mpaka kuvizungumza aibu. Unaelewa? Nilitegemea mimi kocha wa viungo angekuja kabla ya kocha mkuu. Au nilitegemea wote waje kwa pamoja, lakini amekuja huyu mwingine bado. Kocha magolikipa sasa hivi hatuna. Lingine nashindwa kujua wana ugomvi gani na Mgunda. Unaelewa? Mgunda ni kocha mzuri. Sijui wana ugomvi gani. Wangemleta pale, angesaidiana na huyu kocha. Unaelewa? Tungepata kitu kizuri. Benchi lile pale halihitaji wageni wengi, linahitaji wageni wengi na wenyeji pia wawepo. Ehe, kwa hiyo tuwaambie hivyo tu. Kwa hiyo mashabiki wenzangu, ombi langu mimi kwenu kwa msimu huu au kwa wakati huu sasa hivi tunaenda kwenye wakati mgumu. Ukijisikia kwenda taifa nenda, usipojisikia kwenda kokote kule kwenda kuiangalia timu yako, usipojisikia usiende, ukijisikia nenda.